Zari the Boss Lady kutokea Uganda ameendelea kutunishiana misuri na mrembo kutokea nchini Tanzania, amzungumzia Wema Sepetu, Miss Tanzania huyu bana. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa bifu lao kati ya Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady, bifu limekuwa ni kubwa kinoma noma, na hii imetokea baada ya Wema Sepetu bana kuandika ujumbe mrefu sana kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, kimechafuka kinoma noma, yani vimeumana sana tunaona kile ambacho amekiandika Wema Sepetu, na kile ambacho amekiandika Wema Sepetu kinaonyesha kabisa basi bifu kati ya Zari pamoja na Wema bana, design fulani hivi ni bifu ambalo haliwezi likaisha kirahisi mno, kwa sababu kila mmoja bana amechafuka kinoma noma, yani roho imechafukwa na visasi na zile hasira na nini na nini. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa warembo hawa wawili bana wanaendelea kuchuana kwenye kile ambacho wanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia nikukumbushe kwamba hawa watu wawili bana ni watu ambao walibahatika kudate na mtu mzima Diamond Platnumz, na wengi wanalifahamu hilo. Lakini mwisho wa siku kuna kile ambacho watu wengi wanakizungumza ama kurungo mbalimbali wanajaribu kukizungumza kuhusiana na bifu kati ya Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady, ni kwamba bifu ambalo limesababishwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini wengine wanasema kwamba hapana, hawa watu wawili bana kuna kitu ambacho labda walikosana hapo nyuma, nazungumzia back in days. Sasa mwisho wa siku bana, kile ambacho walikosana ikafikia hatua ya kushindwa kuombana misamaha, na kile ambacho kimedaiwa kwamba pale ambapo walishindwa kuombana misamaha, hapa ndipo mambanga zimezidi kuanza na inaonekana kabisa basi vile viporo ambavyo walikuwa navyo ndivyo ambavyo wameamua kuvipasha hivi sasa. Sasa mwisho wa siku bana, mambo yamekuwa ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa mrembo Wema Sepetu ameshindwa kabisa kuvumilia kwa kile ambacho amekiandika Zari kupitia akaunti yake ya Instagram. Na nikukumbushe kwamba Zari aliandika ujumbe kusema kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye inahitajika bana apate chakula cha bure kutokea pale kwenye makazi ya Zari, na Zari akasema kwamba yeye katika siku hizi bana anakuwa na utaratibu wa kutoa chakula bure kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, kama Wema Sepetu vile mwili wake ambavyo ulivyo, na tunajua kabisa Wema Sepetu bana ni ana mwili fulani hivyo kuonekana kwamba ni mtu fulani labda azingatii masuala mazima ya chakula, basi ndipo ambapo mbanga zimekuwa ni nyingi sana kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kile ambacho amemkejeli Zari ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, Wema Sepetu akasema kwamba isiwe kesi, akaamua pia naye kuingia katika ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe mrefu kinoma noma kupitia kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, hii ikapelekea kusema kwamba bifu kati ya Wema pamoja na Zari bado liko moto kinoma noma, na kile ambacho amekiandika Wema Sepetu bana ameandika kwa uchungu kinoma noma, lakini mwisho wa siku pia ameandika kitu fulani hivi ambacho kikawapa maswali mengi sana kurungwa kusema kwamba yes, hapa kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho watu wengi hatukukifahamu. Sasa kupitia ujumbe ambao ameandika Wema Sepetu, ameandika kama hivi: naomba niseme hivi, sipendi chokochoko, maana kunya anyekuku akinyabata kaharisha, sio kama maneno always yanaanziaga upande wa pili, but ilivyo ada Wema ndo huonekana mwenye tatizo. Nimechoka cause midomo michafu ninao haswa, but kuamuaga kukaa kimya nisionekane mjinga, basi it idi at the end of the day sitaki chokochoko, ifike pointi niachiwe jamani. Aka I just wanted to address this na sitohitaji maoni ya mtu yoyote, mkanidiscuss huko kwa peji zenu na sitaki kuziona, nitakuwa busy na idi yangu mie. Hope everyone has fun. Too much love from me to you. So hiki ndicho ambacho amekiandika Wema Sepetu kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku kuna vitu vingi sana ambavyo vimeonekana mule ndani vikaonyesha kwamba yes, kwamba Zari ni mtu ambaye labda siku zote huwaga anaanzaga chokochoko na Wema Sepetu, na hii ni kwa muda mrefu sana, kwa maelezo ya Wema Sepetu ambayo ameandika. Naomba nirepeat kile ambacho alikiandika tena. Wema Sepetu ameandika kama hivi: naomba niseme hivi, sipendi chokochoko, maana kunya anye kuku akinyabata kaharisha, sio kama neno always anaanziaga upande wa pili, but ilivyo ada Wema ndo huonekana mwenye tatizo. Nimechoka cause midomo michafu ninao haswa, but kuamuaga kukaa kimya nisionekane mjinga, bas it idi at the end of the day, sitaki chokochoko, ifike point niachwe jamani. Just wanted to address this na sitohitaji maoni ya mtu yoyote, mkanidiscuss huko kwenye peji zenu na sitaki kuziona, nitakuwa busy na idi yangu mie, au sio? Hiki ndicho ambacho amekiandika Wema Sepetu kuonyesha kwamba amekerwa kinoma noma kwa yale ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Hasa bana, siku hizi ili bifu kama limekuwa ni bifu kubwa kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu anadiscuss. Mwisho wa siku bana, kuna baadhi ya mashabiki ambao ni mashabiki wa Zari wanaenda mpaka kwenye page ya Wema Sepetu pia kuandika vitu fulani hivi, na mwisho wa siku bana vile vitu vinaonekana kabisa vinamuuzi sana Wema Sepetu. Kwa mambo amekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini make sure hiki ambacho kinafanyika right now kupitia KIM Media hakikupiti, kwa kusubscribe pia kwa kulike na kucomment na kwa kusubscribe bana, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatoa mjini YouTube, si ndio? In daily dose kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba hii dose bana haikupiti ili uendelee kuimarisha afya yako ya kiburudani, si ndio? Afya yako mastori makali, afya yako ya exclusive kabisa. So kuna vitu vingi sana ambavyo tunakupatia kupitia KIM Media. So make sure kwamba umesubscribe, lakini pia usisite kushare hiki ambacho nakitazama kwa washikaji zako. Nazungumzia kwa ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Alafu inakuwa ni nzuri, Tam Safi OG. Always tunakumwalikisha kilichokuwa bora na sahihi kwako katika mwaka huu hapa 2021. Alafu inakuwa ni nzuri, Tam Safi OG. So waambie washikaji zako, alafu pia washikaji zako pia waambie washikaji zao. Yaani na washikaji zao pia waambie washikaji zao wengine, au sio? Mambo yanakuwa ni mazuri kina mwanamo kupitia KIM Media. Till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa. Otman Rogers, yeah.